Usitegemee busara kutoka kwa kila mzee. Kumbuka, hadi wahuni wanazeeka. Asante.
Mkoi TV.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza napenda kuchukua nafasi ya kushukuru kunialika ama kunipa nafasi katika kipindi cha Ubaoni. Na mambo mawili. Jambo la kwanza napenda kuja kuomba samahani au kuomba radhi kwa yale mabaya ambayo nimeyafanya. Lakini jambo la pili, ni kuja kumtafuta mwanangu. Jambo baya ambalo nimelifanya kwa mtu muhimu sana katika serikali. Kwanza alikuwa waziri, lakini kwa sasa nasikia amekuwa mkuu wa mkoa fulani ambao siwezi kutaja, ndugu mtangazaji, kwa kweli utanisamehe kwa hilo. Nashukuru. Kwanza kabisa mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro, kijiji cha Mwika. Nimepata elimu yangu ya msingi hapo hapo Mwika kijijini pamoja na sekondari, japokuwa nilishia form 4, sikupata nafasi ya kuendelea na vidato viwili, yani form 5 na form 6. Na chanzo ambacho kimefanya nisiweze kupata nafasi ni kutokana na familia yangu. Kiukweli haina pesa, yani ni familia ambayo inaenda kiugumu ugumu, yani tumepata moja tumetumia yote, tumepata mbili tumetumia yote. Kwa hivyo tulishindwa kuendelea. Ikabidi niingie katika biashara ndogo ndogo, na kiukweli kwetu mimi ni mtoto wa pili. Wa kwanza ni mwanamke ambaye ni dada yangu, alishaolewa muda tu, kwa nikabaki mimi nyumbani pale kama mtoto wa pili. Na kibaya zaidi tayari dada yangu alikuwa alishazalishwa nje, kwa hiyo kuna wajukuu watatu walikuwa wako pale wanalelewa na mzee wangu, yani ambaye ni babu yao. Kazi ambayo anafanya mzee wangu, yeye alikuwa ni mkulima, kama unavyojua Wachaga bwana ni wakulima. Yeye alikuwa ni mkulima, mama pia alikuwa ni mama wa nyumbani. Kwa hiyo kiukweli wote tulikuwa tunamtegemea mzee. Kwa baada tu kumaliza form 4 nikawa sina jambo la kufanya zaidi tu ya kutafuta shughuli ndogo ndogo. Nilifanya biashara ya kuuza ndizi. Baada hapo nikapata pesa kidogo, ikabidi nijiingize katika biashara ya kuuza nguo za mitumba, yani nakuja nakwenda kununua nguo mjini na kuja kijijini nauza, lakini mwisho wa siku nikabidi tu nifanye biashara kwenye minada. Nikawa natembea kwenye minada, nikaenda kununua nguo, natembea kwenye minada. Na baadhi ya minada ambayo nimetembelea, sio mingi sana. Minada ambayo nimetembelea wa kwanza ni hapa hapa Mwika ambao ulikuwa unakuja kila siku ya Alhamisi, lakini pia tuko mnada ukienda Marangu Mtoni pia naufuata, naenda kuuza nguo. Mnada ukienda Mkuu Lombo naenda pia, ukienda Tarakea naufuata pia, Holili mpakani pia naenda kuuza nguo. Kwa hiyo ndio ilikuwa shughuli yangu naifanya kwa pale kijijini, na ndio shughuli ambayo tulikuwa tunasaidiana na mzee kwa ajili ya kuendesha familia yetu. Japokuwa ilikuwa ndogo, lakini pia ilikuwa ni ngumu kwa sababu hatuna pesa ya matumizi kama unavyojua watu wa vijijini. Basi ndio hivyo ndugu mtazamaji, kama unavyojua maisha. Basi ndio hivyo ndugu mtangazaji, kama unavyojua maisha ya kijijini, mara nyingi sana watu huwa wanasaidiana. Kuna wakati pia kama wewe una shamba unataka tusaidiane kulima, utachukua familia tatu, tutaenda tutasaidiana, na si shamba letu likiwa linahitaji kulima, hivyo hivyo basi maisha vijijini yanakuwa yanaenda. Nakumbuka kuna majirani zetu kidogo walikuwa wako vizuri, yani inamaanisha kwamba ni familia ya wasomi na ni familia ambayo kidogo ina nguvu. Ilikuwa ni familia moja, yani baba na mama, lakini kuna watoto kama saba, na watoto wote kwa kweli walikuwa ni wasomi, ni ambao wanajiweza, wengi walikuwa kwa wizarani. Mimi kiukweli ni mpole sana, mimi sio mwongeaji, mimi naongea na kazi tu. Yani kama ukinipa shamba la kulima hapo mimi siongei, niwekee tu mbege yangu hapo, mimi ni kulima tu, siongei sana. Kwa hiyo ule upole wangu nadhani watu wengi uliwavutia kiukweli. Kwa hiyo nilikuwa napata pata sana vikazi kazi hivi, bwana njoo ulime hapa, njoo fanye huku hivi, kwa sababu ya upole wangu nilikuwa sio mwongeaji sana, nilikuwa ni mchapa kazi. Nakumbuka kuna jirani yetu mmoja alikuja katika hiyo familia niliyoitaja, alikuja akakutana na mimi, lakini kabla hajakutana na mimi alikutana na mzee wangu akazungumza. Mimi nikaitwa nikakutanisha naye, nilikuwa namfahamu ni brother. Nikakutanisha naye akaniomba sana, akaniambia ndugu yangu mpole na kufahamu vizuri, mchapa kazi hivi na hivi, napenda sana nikuchukue tu ndio kaangalia maisha mengine mjini ili uweze kusaidia familia na wewe pia. Wakati huo alikuwa ni katibu tu wa wizara fulani serikalini, lakini Dar es Salaam. Kwa hiyo alipata likizo akaja. Baada ya kuja ndo akaniomba niende mjini, yani Dar es Salaam, ili nikaishi naye. Mimi sikupinga kwa sababu pia wakati huo nilikuwa na hamu sana kwenda Dar es Salaam. Sikuwahi kwenda, nilikuwa nasikia tu Dar es Salaam iko hivi, Dar es Salaam kuna bahari, Kuna magorofa marefu, yani wanasema eti ukiangalia hadi ulale sijui nini. Nikawa na hamu ya kutaka kujua hivyo vitu kweli, maana sisi bana tunaiona kwenye video tu, siku ya sikukuu ndo tunaiona Dar es Salaam. Kwa hiyo ndo ilikuwa hivyo. Baada ya kunichukua safari yangu bwana kidogo sikufichi, safari ndefu mtu anasema kwenye gari unalala, lakini mimi sikuweza kulala kwa kweli. Tangu tumetoka saa 12 alfajiri mimi ni kuangalia tu barabarani, yani mpaka nafika Dar. Alikuja na gari yake, kwa hiyo tuliondoka na gari yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashangaa tu, hata kula sikula, ni njaa ikuniuma kabisa, ni ndugu mtangazaji kwa kweli. Hata maji sikunywa, kila akinipa maji namwambia nitakunywa, naweka kwenye begi, nitakula, naweka kwenye begi, mpaka nafika mjini mimi ni kushangaa tu. Yani nakumbuka pale stendi ya mabasi, sijui ndo panaitwa nini pale, ise, yani watu ni wengi, magari ni mengi, yani ndo hivyo. Tukafika sehemu akanambia pale ndo stendi, tukaingia njia gani sijui kule ni Mbezi Beach alikuwa anakaa. Ya, kwa hiyo wakati huo mimi ni mgeni nilikuwa sijui wapi. Kwa tukaenda mpaka kwake Mbezi Beach, tukafika, tumefika nadhani kama mida ya saa 10 hivi, kwa sababu tulikuwa tunaenda tu mwendo wa kawaida kwa gari binafsi. Unajua tukifika sehemu tunasimama kidogo, tunakula, tunapiga story. Fika kama mida ya saa 10 kwake Mbezi Beach, nikamkuta na familia, na mke na mtoto mmoja ambaye ni wa kike. Bwana, baada ya kuingia ndani kwake pale, ilifunguliwa geti pale kwanza na mlinzi, ndo tukaingia ndani. Jumba kubwa bwana, ndugu yangu, mimi sikufichi, nyumba kama zile tunaziona tu kwenye video, wanaigizia watu michezo michezo hivi. Nyumba ni kubwa, nyumba ina vioo, hakuna dirisha la kusukuma sijui la nondo nondo, hapana, ni vioo vitupu. Kuna nyumba kubwa na nyumba nyingine pembeni pale ipo. Kwa hiyo pale baada ya kuingia sebleni, mimi nilikuwa sijui nitalala wapi, kwa sababu hapo sebleni tu, ndugu mtangazaji, sijui kwa chumbani patakuwaje kiukweli. Mimi nilikuwa ni mgeni wa vitu vyote ambavyo nimevikuta kuanzia Dar mpaka pale nyumbani kwa huyo mheshimiwa. Yaani nilikuwa mgeni kabisa. Nyumba ni kubwa kubwa sana. Nilikuwa ni ghorofa mbili nadhani ile. Ya, ilikuwa nyumba ni kubwa sana. Kila kitu ndani kipo. Sehemu ya kufanya mazoezi, sehemu ya kupumzika jioni, garden nzuri. Yaani nje tu kunanukia. Familia nilikuta pale, ndugu mtangazaji, ni mke na mtoto. Yaani mama, baba na mtoto mmoja ambaye alikuwa ni wa kike yule mtoto, pamoja na mlinzi mmoja. Ya, baada tu ya kuingia ndani pale, ndugu mtangazaji, mzee aliita familia yake, kwa maana alimuita yule jamaa aliyefungua geti, akamuita mke wake na mtoto ambaye ndio alikuwa ni mtoto. Akaita pale akanitambulisha kwamba huyu ni mdogo wangu, kwa sababu ile familia yake haikuwahi kufika kijijini kule, kwa hiyo imekuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo akaambia mimi ni mdogo wake, na mimi akanitambulisha kwamba huyu ndo mke wangu na huyu ndo mwanangu nilikwambia, na huyu ndo kaka wa nyumbani ambaye yuko getini pale ambaye anasimamia hapa. Kwa hiyo wewe umekuja sasa hivi hapa utashirikiana nao wote kama moja ya familia. Kwa kweli kuna kitu kilinichanganya kidogo, ndugu mtangazaji, maana nikimwangalia mama nilitambulisha kama mama mwenye nyumba, nikimwangalia na binti yake ambaye ni mwanae, nashindwa kutofautisha umri. Unavyojua wamama wa mjini bwana wanaofanya mazoezi na diet kiukweli huwa wanaga mili kama mama zetu sisi wa vijijini, wakulima wamekomaa na mili wanayo kwa sababu wanakula chakula natural. Ya mama mjini bwana ndio hivyo, mwili wake ni mdogodogo, na yule binti yake pia naye ana kamwili kama yai mayai, kwa maana ni binti ambaye kachangamka. Nikisema hivyo namaanisha kwamba ni mchangamfu sana, yani ni mtu ambaye anaonekana na mambo mengi. Unajua nikisema mambo mengi, yani unajua vijana wa leo mambo mengi sana. Kwa hiyo anaonekana ni mtu wa mambo mengi sana yule binti. Kwa kweli alinipokea, alinichangamkia mpaka nikasema da, huyu kama ananijua, lakini nikatafsiri tu kama niliambiwa ukienda mjini watu wa mjini wajanja sana. Kwa hiyo nikakumbuka vinga jua hawa ni watoto wa mjini bwana, wajanja kama tulivyoambiwa. Sisi wa kijijini bwana ni wapole. Lakini nilipokelewa vizuri kwa kweli. Mama alinipokea vizuri pamoja na yule mwanae ambaye mimi ni mdogo wangu pia, ni babake mdogo, alinipokea vizuri, nashukuru kwa hilo ndugu mtangazaji. Baada ya hapo nadhani mimi nilikula. Baada ya kula chakula nikaomba kwenda kupumzika kwa sababu ilikuwa ishaenda kama mida ya saa 12 sasa jioni. Lakini kufika kama mida ya saa 2 nilikuja kugongewa na bro akaniita, tukawa tumeenda nje kukaa kwenye garden, tukawa tunaongea ongea. Sasa akanipa story kwamba mdogo wangu nimekuleta hapa kwa kuwa wewe ni mpole na najua mchapakazi, ni mtu ambaye unajituma, unajua ulipotoka, ugumu wa familia ulizoziacha kijijini, nyumbani unajua, kwa nimekuleta hapa upambane, yani pambana kiukweli. Ila familia yangu kama unavyoiona, japokuwa nyumbani hawaitambui, ila ukweli kwamba yule ni mke wangu ambaye bado sijamuoa, lakini ni mwanamke ambaye naishi naye, natarajia kumuoa, na yule mtoto ni mwanangu ambaye ndo wa kwanza na ndo nayempenda kuliko watoto wote, kwa sababu sina mwingine zaidi ya yule.
Yule mtoto bwana alivyopatikana kidogo kuna kihistoria, ila sitaweza kukuambia chote, ila kifupi tu kwamba mama yake tulikutana katika mahangaiko yetu tu ya kazi zetu muda kidogo, alikuwa bado ni msichana msichana kama miaka 13 nyuma hivi. Nilipokutana naye basi hata ujauzito, mwisho wa siku familia yao ikawa kali kidogo. Kutokana na nafasi yangu ya kazi ikabidi tu tusiharibiane kazi, ikabidi nimchukue niishi naye kama mke wangu, ndio mpaka sasa hivi unaona nipo naye na ndio tuna mtoto yule mmoja. Kwa ni mwanamke ambaye nililazimishwa kumchukua nimuoe kwa sababu tayari nilikuwa nishamharibia maisha yake kwa kumpatia ujauzito mdogo wangu. Kwa hiyo hiyo ndio story kidogo tunakupa kuhusu yule mke wangu na yule mwanangu. Kwa kweli ndugu mtangazaji, mama mwenye nyumba alikuwa ni mama kweli. Nikisema mama mwenye nyumba mama kweli, namaanisha kwamba alikuwa katimia kila kitu, yani katimia rangi, umbile, yani ana vigezo vyote vya mwanaume yote akimuona kumtamani yule mama mwenye nyumba. Lakini pia binti yake na alikuwa ni balaa. Kama unavyojua mabinti wa mjini mayai mayai, kila kitu anacho yule binti, kila kitu, rangi nzuri kachanganya, ana mwili mzuri, macho, umbile lake limekatika, yani unajua mwili ya mazoezi unatengeneza, unajua watoto wa mjini mwili. Sasa yule mtoto kwa hajatengeneza ni mwili ambao umetimia. Kiukweli moyo ulikuwa unanidunda kila muda, ila tu nilikuwa nakabilia kwa sababu mimi binadamu, unajua anaweza nikapambania hali yoyote kama mwanaume, ila kiukweli walikuwa wako sawa wote. Yule binti upande wa mama alikuwa ni mtu wa kusini kwa kweli, acha tu niseme kweli, alikuwa ni watu wa kusini. Nikisema kusini unanielewa ndugu mtangazaji. Kwa hiyo alikuwa amechanganya kusini na kaskazini. Kwa sababu niambie kusini na kaskazini ukichanganya inakuwaje hapa? Ni balaa. Yule binti alikuwa ni umri wa miaka 19 hivi, ambaye alikuwa kashamaliza elimu yake ya sekondari level ya kwanza, kwa level ya pili aligoma kuendelea. Alikuwa anadai kwamba anapumzika kwanza kidogo alafu ataendelea baadaye, kwa alikuwa yuko tayari. Lakini wakati huo pia bro ama mzee wake alikuwa na lengo la kumuendeleza elimu ya level ya juu, lakini binti hakuwa tayari kiukweli. Alikuwa ni mtu wa mitoko sana, yani yeye kutoka nyumbani kwa wiki analala mara moja, ni mtu wa vinywaji sana vikali vikali, machupa makubwa makubwa tu hayo ndo anaotumia yeye, kwa anatumia mpaka hizi sigara muda mwingine, yani yeye akiingia akabadilisha nguo katoka. Na alikuwa anaweza kufanya vile kwa sababu wazazi walikuwa wanampenda, mama alikuwa anampenda, baba alikuwa anampenda, kwa hiyo pesa matumizi kwake ilikuwa ikauki. Sijawahi kusikia hata siku moja akiomba hela, ila tu alikuwa na kadi. Alikuwa anatuambia mama kadi imeisha, anapewa kadi. Mama sijui mafuta imeisha, anampa kadi ya mafuta. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Alikuwa pewi hela cash, anapewa kadi tu. Sababu niambie ndugu mtangazaji, maisha ya kupewa kadi upewi cash ni si ni uko free. Kwa hiyo mtoto kila kitu yule binti alikuwa anakipata anachokitaka kutoka kwa wazee wake. Basi ndugu mtangazaji, maisha yakaendelea. Baada ya miezi miwili mitatu hivi nikaa nimeshazoea mazingira ya nyumbani, tumeshazoeana, tunafurahi, tunacheka. Kwa hiyo ule upole upole ukawa unatoka kidogo kidogo, kwa sababu tayari nilikuwa nishajua wa Dar es Salaam wanaishi vipi, wanapenda nini. Nikazoea kula chips mayai, sausage, unajua ile vitu ambavyo vijijini havipatikani. Kwa hiyo nikaa nishazoea kwenda sijui market wapi, nikaa nimezoea zoea. Baada ya hapo kiukweli mzee akanipeleka chuo nikasome driving, yani nikajifunze gari, kwa sababu nyumbani magari yalikuwa yako mengi. Kuna muda mwingine inatakiwa mtu aende huku aende huku, yeye akasafiri. Kwa hiyo kijana yupo lakini hamna anaendesha, mama yuko busy, mtoto hayupo ambaye anajua. Basi mimi nikapata ile fursa nikaenda kusoma driving. Baada ya kumaliza nikapata cheti changu nikarudi. Mzee akanipa wasaa sasa mimi niwe natembea na dogo binti yake ambaye ni babangu mdogo mimi. Nikaa natembea naye kwa ugumu gumu, japokuwa alikuwa yuko tayari binti. Kama unavyojua mabinti, atatoka ataenda kwa rafiki huyu, atakwambia nipeleke huku huku hivi na hivi, yani hayupo free tena. Kwa sababu binti yake alikuwa ni mnywaji sana kwa kweli, alikuwa anakunywa sana pombe, kwa hiyo alikuwa anahatarisha sana maisha yake, ajali. Unajua mtu kishalewa huwezi kuendesha gari vizuri. Kwa hiyo aliamua kufanya vile ili niendelee kuwa care na mwanae, na alikuwa anampenda, ndio maana nikawa mimi ndo dereva wake yule binti. Ya alishawahi kupata ajali, tena ilikuwa ajali mbaya tu. Nakumbuka ilikuwa ni maeneo ya Salenda darajani pale, sijui alikuwa anatoka Posta, kitu kama hicho. Maeneo ya Salenda pale, ile ni highway, ameshakunywa usiku kama saa 9 saa 10 hivi, na bahati mbaya alikuwa peke yake. Aligonga lile daraja, kama unavyojuwa lile daraja lile na nondo nondo, kwa bahati nzuri hakuweza kutumbukia tu kwa sababu ya zile nondo, ila gari iliharibika naye alipata kidogo mshtuko. Aligonga daraja lile la Salenda, kama unavyojua lile daraja lina nondo nondo pembeni, kwa kilichomsaidia kwamba asiweze kutumbukia ni zile nondo, ila gari iliharibika na alipata mshtuko. Alilazwa siku mbili maana alipoteza fahamu, na unajua pombe ikiwa kichwani huwezi kupata matibabu mpaka itoke. Kwa hiyo alilazwa siku mbili, baada ya hapo ndo akapata matibabu. Kwa hiyo ile mzee ilimshtua, ndo maana akanipeleka mimi driving ili niweze kumuendesha mwanae. Hakuweza kumkataza, alikuwa tu anamwambia, ila kwa kuwa alikuwa anampenda alimwacha awe free. Ilikuwa hivyo. Kwa kweli mazingira yalikuwa ni magumu kwa sababu yule binti mimi nilikuwa ni babake mdogo, kwa hiyo Tulikuwa tupatani. Unajua mimi situmii kilevi chochote zaidi ya kule kwetu ni mbege tu. Kwa hiyo kuja huko kuonekana viogopa vile. Walikuwa wanatuambia vikali sana, kwa hiyo mimi sikuwahi kugusa hata siku moja. Na ukizingatia yeye atataka kukaa baa labda klabu mpaka saa 9 saa 10. Mimi shida yangu ikifika saa 3 saa 4 turudi nyumbani. Kwa hiyo tukawa tuelewani. Ananipeleka kwa jamaa zake, anajua mimi nitamkaripia, lakini nilikuwa nanyamaza. Tunaenda tukaenda sehemu, yeye yuko ndani na jamaa zake, mimi ananiambia nikae nje, mimi nagoma na mimi nataka niende huko huko ndani, nikulinde huko huko. Basi hivyo ndo tukawa tuelewani tu pole pole. Wakati huo pia ikaendaenda kama miezi miwili mitatu, tukawa tunazoeana mazingira. Sasa kashishi ikaja pale, mama mwenye nyumba naye akanahitaji sasa na mimi niwe dereva wake nimuendeshe, ambaye ni shemeji yangu. Akawa sasa wakati mwingine anajua mimi nataka nitoke na mwanae nimpeleke sehemu, mama anasema hapana, nipeleke mimi kwanza sehemu. Pale ndo maneno akaanza. Kwa hiyo mama na mtoto kidogo wakawa wanapishana sasa Kiswahili, kwa sababu wote walikuwa wanataka mimi ndo waniendeshe. Tayari binti anatamani kuwa karibu na mimi nimuendeshe, na wakati huo pia mama naye anataka awe karibu na mimi, mimi ndo niwe namuendesha na safari zake zote mimi ndo naenda. Hapo ndo shida ilipokuja kuanza kukaa sasa upande mbili, kukaa kuna story nzuri kati ya binti na mama. Ndugu mtangazaji, maisha yalikuwa mazuri sana ya Dar es Salaam. Niliona kama niko sijui dunia gani, kwa sababu nilikuwa napiga pamba, unajua naendesha gari, naenda sehemu zote nzuri nzuri za bahari za nini. Maisha yakaendelea hivyo hivyo, muda kaenda. Nakumbuka siku moja, ndugu mtangazaji bwana, tukio la kwanza ambalo lilinitokea sikutegemea na sikufikiria kama nitaweza kukutana na tukio kama lile. Kwa kawaida nilikuwa nazoea nikilala nafunga mlango, lakini baada tu muda kidogo mama aliniambia nisiwe nafunga mlango, niwe nawacha mlango wazi ili hata kama watapata shida tu wanakuja kuniita mara moja. Na nilisahau kukwambia ndugu mtangazaji kwamba ulikuwa kuna binti wa kazi, yani ambaye anahusika na kupika chakula. Alikuwa halali pale, anakuja tu asubuhi anafanya shughuli, ikifika jioni anaondoka. Kwa hiyo wakati huo sasa mimi na shida kidogo ya ulalavi. Yani mimi nikilala bwana kuniamsha kidogo utapata shida. Utapata shida kuniamsha. Kwa hiyo mama akasema nisiwe nafunga mlango kwa sababu kuna wakati mwingine bro anasafiri siku 2, siku 3. Kama unavyojua jumba kubwa lile linatisha, hasa mkiwa ndani mko watu wawili, na unavyojua binti yao sio mtu akulala sana ndani. Kwa hiyo nyumba nzima nakuta tuko wawili tu. Kwa hiyo mama akasema mlango nisiwe naufunga tu, nikiingia nirudishe tu nilale. Kwa hiyo kama atakuwa na shida na mimi anaingia tu anagonga. Sikuweza kupinga kwa sababu bwana mimi ni mgeni pale, mimi nimewekwa tu kusema nisifunge mlango au nafunga, nilikuwa sina power hiyo. Kwa hiyo mimi nikanafuata amri. Nakumbuka siku moja usiku bwana, tukio la kwanza kama nilivyokuambia sikulitegemea lilitokea. Nakumbuka siku hiyo bro alikuwa hayupo, amesafiri tayari, alikuwa kama na siku 4 au 5 hivi hayupo. Ila siku hiyo binti alikuwa yupo, binti alikuwepo kutoka. Baada ya kumaliza kula chakula pale usiku, mimi nilikuwa najisikia homa homa tu, nikasema mimi naingia kulala mapema. Kwa kawaida watu tunalalaga saa 5, 6 kwa sababu unajua story, kuangalia movie nini. Siku hiyo mapema tu niliingia kama saa 4 hivi. Binti naye nadhani baada ya kuondoka naye aliingia ndani. Mida kama saa 7 hivi au saa 8 tayari watu nyumba iko kimya, nasikia mlango unafunguliwa. Ni kama nilikuwa naota kiukweli. Mlango chumbani kwangu. Nilikuwa kama naota hivi. Unajua kuna ndoto nyingine zinakuja za ukweli. Nimelala hivi naota kama mlango unafunguliwa hivi nini. Sasa katika kupambana, unajua kuna ndoto zingine unapambana nazo mtangazaji. Kwa katika kupambana na ndoto ile nikajikuta nimeshtuka. Kushtuka hivi namuona mama anafungua mlango. Kumbe ndoto ni kweli. Nikauliza vipi? Akaniambia shh, nyamaza. Nikamuuliza kuna nini nje? Akaniambia nyamaza. Kwa kuwa kulikuwa kuna kamwanga kadogo, ikabidi niwashe taa. Nakumbuka kitanda changu kulikuwa kuna ile switch hapa hapa, nikabonyeza ile switch kuwasha. Nikamwona amevaa nguo ya kulalia. Ananiambia nyamaza ndugu mtangazaji. Kwa kweli hiyo hali ilinipa wakati mgumu sana. Nikahisi sasa daima mapigo ya moyo yanataka kwenda mbio. Maana hata pumzi ikataka kupotea. Ni vile ambavyo kama hujawahi kuvitegemea vikakutokea, unakosa la kufanya. Ikabidi nimwangalie nataka kufanya nini ndugu mtangazaji. Kuna vitu alitaka nivifanye ndugu mtangazaji, lakini kwa kweli sikuwa tayari kama unavyojua. Ni kitu ambacho kwa kweli hata wewe usingeweza, kwa mwanaume ambaye katimia hawezi, lakini mimi niliweza kweli kupingana naye. Alikuwa anataka usiku huo alale kwenye kitanda changu na mimi nilikuwepo hapo hapo, lakini nikamwangalia jinsi alivyokuwa kavaa, sikuweza. Nilimwambia hapana. Nilikumbuka kauli za kwanza kabla sijatoka kwetu kule Mwika kuja huku, nilikumbuka kauli zote kwamba unakuja kule kama mdogo wangu, na siku ya mwisho brother ananiambia akiwa yupo mimi ndo baba wa nyumba pale. Sasa nikakumbuka yote na yule ni mama, nikasema hapana, kwa kweli. Nilipingana naye wakati anapanda kitandani, mimi nashuka natoka nje, akinifuata nje mimi narudi ndani. Kwa mwisho wa siku mpaka panakucha, sikuweza kuelewana naye, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa mama na mimi kutokuwa na mawasiliano mazuri. Kwa kweli mazingira ya nyumbani yalikuwa magumu kwa upande mmoja, kwa sababu kuna mazingira ambayo nilikuwa nakutana nayo sijawahi kukutana nayo. Nakumbuka siku moja bwana, nilikutana na kisanga hicho. Kwa kweli kama ningekuwa sina nguvu ndugu mtangazaji, ningeumbuka. Kwanza kabla sijakutana na hicho kisanga, wiki moja nyuma, nakumbuka baada ya lile tukio la mama kuja ndani, nikagoma Bwana, nikaanza kupigwa mikwala sio ya nchi hii. Yaani ananiambia hapa ndani utaondoka sababu blaza yako hayupo, utaondoka, na ukimwambia pia utaondoka, na unajua mimi ndo mama mwenye nyumba, mimi ndo na final say, yani mimi ndo na kauli ya mwisho, nikisema hiki ninajua hata ukisema atajua unadanganya, mimi nitambadilisha kwa sababu ni mume wangu. Nikasema sawa mama, lakini siwezi, kwa hiyo itakavyokuwa iwe. Nikakumbuka wakati pia niko mjini kwa ajili ya kuja kutafuta maisha, kwa hiyo sitakiwi nisimame upande mmoja. Nikakumbuka vyote, lakini sikuwa tayari kwa jambo lake. Kwa wakati huo pia nikapata na wasaa mwingine tena kuongea na bro, akanipa situation ya maisha ya nyumbani kwamba anaweza akachukua wiki siku tatu hivyo hivyo, polisi, ugomvi, mtoto nini. Kwa akanishauri tu na kuniambia nipambane nayo hiyo hali, ndio maana mimi niko pale, ndio maana akanileta pale kwa kuamini kwamba anajua mimi nitaweza kukabiliana na hizo hali wakati yeye hayupo. Sasa bwana, hiyo siku nakumbuka nimetoka na binti. Wakati natoka na binti kwanza nyumbani kulikuwa kuna mgogoro, mama anataka kutoka na mimi nimpeleke kwenye sijui harusi ilikuwa nini, na binti naye analazimisha nimpeleke sijui kwenye birthday sijui vitu gani hivyo. Basi kwa baada ya malumbano makubwa, hekima tu ikabidi ifuate. Nikamwambia mama basi wacha nimpeleke nikamdropishe nikamshusha, alafu mimi nitakurudia. Kwa kupitia hekima tu mama alikubali, ikabidi nitoke na binti nikaenda naye. Baada ya kumfikisha ndani, niko nje sasa kama dakika 20 kwanza nimekaa naangalia, je, hapa kuna usalama hata kama nikimwacha nikiondoka. Baada ya muda mchache tu bwana nikasikia varangati huko ndani. Na sasa wakati ile varangati inaendelea, nikaa nasikia wanamtaja jina la yule binti, nikasema kuna nini tena? Kwa sauti kubwa. Hiyo ndugu mtangazaji ilikuwa ni klabu, yani klabu zile night club za usiku zile. Haya ilikuwa ni maeneo ya Sinza. Night moja klabu ilikuwa Sinza pale bwana. Watu hawalali, yani usiku kama mchana. Mimi niko parking tu pale, nimetoka nimesimama na chat chat, nasikia vyupa vinalia ndani huko nini, nasikia mabouncer watu wanakimbia nje, wanamtaja jina fulani bwana ndani hivi na hivi nini. Kama unavyojua bwana, ukiwa na jina mjini hapa, ukiwa mtoto fulani bwana, ukianzisha mtito watu wako wanakujua lazima wakimbie. Sasa bwana, watu baada kutoka nje nasikia nani? Fulani bwana kashaanza balaa lake huko ndani. Sasa sijui itakuwaje? Watu wengine wanakimbia, wengine wanakimbilia. Mimi ikabidi nikimbie ndani bwana. Kwenda ndani nikakuta kweli varangati kubwa nini. Nafika tunasikia si ndio huyu? Si ndio huyu? Si ndio huyu nini? Mkuta binti kashikiliwa jamaa hivi na hivi nini? Si ndio huyu? Na yani unaishwa mimi kidole, si ndio huyu? Ikabidi mimi nifuate binti, ndio huyu, ndio huyu. Binti akasema ndio huyu mume wangu, mnasemaje? Mimi ikabidi kwanza ninyamaze, kuna nini? So kuna nini? Ugomvi ukaanza pale ndugu mtangazaji. Shutuma bwana, yule jamaa anasemekana alikuwa ni mtu wake, lakini yule mtu wake kwa kuwa kaona mara nyingi niko na yule binti, akajua labda mimi ndo mtu wake mwingine. Sasa bwana, unajua ukichukuliwa mke bwana, ugomvi wake unavyokuwa, yani unakuwa ueleweki, yani mkubwa. Kwa hiyo basi fujo ikaanza upya baada tu mimi kutokea pale. Yani nimejielezea kabisa ndugu mtangazaji kwamba mimi ni mwanangu huyu, mimi hapa nipo naye kwa ajili tu ya kuangalia usalama wake, ila mimi ni mwanangu huyu wala sina hayo mambo. Lakini mimi wakati nasema vile binti kashavesha, yani ameshakunywa vitu vyake, akanasema huyu sio baba yangu, mimi huyu ndo mwanaume wangu, ndo mume wangu. Cha ajabu akana nikumbatia na nibusu mbele ya wale watu. Sasa ndo hapo ugomvi ulipozidi kuwa mkubwa. Kwa kweli ndugu jamaa alikuwa na company kama watatu wale, mimi niko peke yangu. Nilichokifanya pale ndugu mtangazaji, mimi nilimshika mmoja, tulipigana sana kwa kweli. Mpaka hapa anapozungumza nikikumbuka ile tukio, sije kupigana kama vile. Nilipigana kwa kweli na wale watu wote watatu mpaka dakika ya mwisho tunakuja kutolewa pale na maaskari nje wa kutosha, kwa sababu ndani kulikuwa ni vurumai, chupa sijui nini kila kitu. Wakaja askari pale na bunduki pale, zimepigwa bunduki nje, watu wakakimbia, ndo tukashikwa sisi wote watatu tukapelekwa. Wakati huo binti walikuwa wanamfahamu, hawakumshika, hawakumchukua, ila mimi kwa kuwa alikuwa nifahamu na jamaa tukachukuliwa. Kwa tulipotoka pale na wale askari tukapelekwa Oysterbay. Nilijaribu kujitambulisha lakini ilishindikana. Chukua pale paka Oysterbay, binti akapata saa wa kulala kwenye gari mpaka alfajiri. Baada ya pombe kutoka kichwani akarudi nyumbani akatoa taarifa. Basi asubuhi nikafuatwa na bro pale, akatoa maelezo, nikaachiwa. Baada ya kuachiwa nikarudi nyumbani. Mzee kwa kuwa alikuwa na wadhifa na alikuwa anafahamika, alipofika tu pale, bwana mheshimiwa karibu sana, nini kuna shida gani? Akasema alijielezea, bwana kuna kijana wangu jana tukio hivi na hivi na hivi na hivi. Basi nikatolewa pale nikaomba msamaha kwa kuwa jana nilijitambulisha hakunielewa, ikabidi askari waniombe tu msamaha kwa kuwa yule alikuwa ni mheshimiwa, wakati huo tayari alikuwa ni mkuu wa mkoa fulani. Kwa hiyo alikuwa na wadhifa wake pia. Hata pia asingekuja ingetuma tu mtu wake, ilikuwa ni rahisi, ila alikuja yeye mwenyewe. Ili wakati huo alikuwa bado hajakuwa mkuu wa mkoa, alikuwa ni katibu mkuu wa wizara fulani, lakini alikuwa ni ngazi ya mwisho kwenda kwenye waziri. Kwa hiyo akapata wasaa kuja moja kwa moja pale, akatoa maelezo, akaniachia. Nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani nikamkuta binti yule, binti akaniomba msamaha, bwana mama mdogo nisamee hivi na hivi na hivi. Mimi kwa kuwa nimuelewa mpole kama nilivyokuambia, mimi wallah bwana nikaelewa, basi na bro akaelewa, maisha yakaendelea. Lakini wakati huo mama mwenye nyumba alikuwa na yeye, nikiwa mimi na yeye ananikunjia, yani anakasirika, anataka nifanye anachokitaka yeye, lakini bro akiwepo ama familia yote ikiwa imetimia tunacheka vizuri, wakiondoka tu ananibadilikia, anataka nifanye anachokitaka yeye. Nilikuwa na wakati mgumu sana wakati huo, huku kwa binti tayari anahitaji muda wote niwe naye, huku kwa mama naye anataka muda wote niwe naye. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Okay, ndugu mtangazaji bwana, siku moja nakumbuka Ilikuwa kama mida ya saa 8 hivi, kama kawaida nimelala ndani, mlango sifunge kama nilivyoambiwa nisifunge. Katika kulala kule nikashangaa tu naamshwa kwa kutingishwa hivi. Kaamka vipi, namuona mama. Tena mama kwa tena namuona ameshavaa yuko katimia. Twende wapi mama saa 8 hii? Kuna tukaonane nao, shida nao siku tumekubaliana, kuna shida kidogo. Basi sawa, mimi sikumpinga kwa sababu nilishaambiwa na mzee chochote ambacho nitaambiwa na mama inabidi nifuate. Kwa hiyo ili kusevu ugali wangu ikabidi tu niamke, nikavaa nguo zangu tukazali tukaondoka. Nakumbuka tulienda maeneo ya Mwenge pale, maeneo ya Mwenge ya makumbusho pale katikati, kama maeneo ya TRA. Kutoka hadi maeneo yale kufika pale tukaingiza gari ndani kwenye hoteli moja hivi, tukapanda ngazi mpaka juu. Yamkini kwamba alikuwa tayari amesha booking kila kitu. Tukaingia mpaka ndani, fungua chumba tukaingia, nikamwambia mbona huko ndani? Akasema tunasubiri ndani. Tulipofika nikamwona kama anaongea ongea na simu mbili tatu hivi. Basi kidogo kuna mtu akaja na kinywaji pale na glass kama mbili hivi. Akaniambia tunasubiri watu, inabidi tunywe kidogo. Nikamwambia mama hiyo sinywaji. Akaniambia hii sio pombe, hii ni wine tu. Yani ni wine tu ya kufanya tu uchangamke tu uwe free, ni kama juice. Mimi mgeni bwana, yani pombe mgeni. Sawa, tukaweka glasi ya kwanza tamu mdomoni, tukanywa glasi ya pili, hadi ile chupa ikakaribia kuisha, ikaitwa chupa nyingine. Kwa hiyo kuanzia saa 8 mpaka saa, yani kama kuna lisali moja hivi na nusu tulikuwa tunakunywa zile wine. Ikaja chupa nyingine tena hivyo hivyo. Sasa kila muda mzidi kwenda naona kabisa kwamba naanza kuhisi joto mwilini. Ikabidi nivue shati nikabaki na kaushi. Mwili ushakuwa na joto hapo. Wakati huo sasa tayari mama naye kashachemka naye, kashatoa kilemba, tumeshakaa karibu wote tunaongea. Bwana maisha bwana, najikuta naongea siri zangu zote sasa. Mimi bwana, mimi nimetimia, mimi bwana hivi na hivi, nalopoka tu. Mama naye anajimaliza tu bwana, mume wangu naye akisafiri bwana miezi mitatu minne, simguse hata kifua chake nini, hebu nikuguse kidogo. Na kwa kuwa tayari nilikuwa nimevua shati na nimebarikiwa, basi akawa ananipapasa kifuani. Kiukweli mwanaume ambaye ametimia na tayari kwa ushaweka vile vitu kichwani, unahisi kila kitu kwako ni sawa. Unajiona kama nyinyi mpo wawili tu pale. Kwa kweli kilichoendelea hapo ni kuzima taa tu. Tulivunja amri zote. Nikajikuta tumefurahishana mpaka asubuhi, yani tumefurahishana kweli kweli ndugu mtangazaji. Nachokumbuka mimi ni kuamka tu asubuhi, wote tupo kitanda kimoja, wote hatuna nguo, yani tumejifunika shuka moja. Nikashtuka, nini? Akaniambia nini nini? Basi nilivyosema vile, alivyosema nini nini, sikuongea kitu chochote kingine. Mimi nikaenda nikaoga, nikavaa nguo zangu, sikuongea na chochote. Hiyo tena ilikuwa saa 3 ndio tumekurupuka. Saa 3 asubuhi ndugu mtangazaji, tangu saa 9 usiku yani tumekashana mpaka alfajiri. Nikashuka hadi kwenye gari, nikaingia kwenye gari, nikawasha AC, nikawa nimetulia kwenye gari. Nikachukua kama nusu saa hivi, naye akaja akapanda, akaanza kuniambia samani, ila usijali, yani hichi kitu itakuwa cha siri mimi na wewe, hakuna atakayejua, mimi nitakulinda kwa chochote, wala usiogope kitu chochote, kuwa free, unachotaka wewe niambie. Kiukweli mimi sikuongea neno lolote. Akaniambia tu twende Mlimani City pale game tukachukue vifaa vya nyumbani. Mimi nilikuwa siongei kitu. Nikawasha gari, nikatoa, tukaenda tukachukua vitu mpaka nyumbani. Tumefika mida ya saa 5, tukamkuta dada wa kazi kashafika, tukakabidhi vitu, mimi nikaingia nikaoga, nikaingia ndani nikalala. Nilipolala akanipigia simu, sijapokea, akatuma message vile vile tu, usiogope, usijali, mimi sijajibu. Kwa siku nzima mimi sikuongea naye. Kufika mida saa 12 binti yake akamwomba nimtoe, nikamwambia leo naumwa, tafadhali unaweza kwenda tu mwenyewe. Nikamruhusu akaenda, lakini hakuwahi kuchelewa kurudi, akarudi. Kwa kuwa nilimwambia naumwa, alikuwa kashazoea kutoka na mimi, kwa hiyo hata hakukaa kiukweli. Alienda tu ghafla akarudi. Tena nakumbuka aliniletea paka juice baada ya kumwambia mimi naumwa yule binti yake. Akaniletea juice paka ndani, nikaa nakunywa pale nimekaa. Baadaye akaniamsha, tukawa tumekaa nje garden, tukapiga story, lakini nilikuwa siko sawa, mawazo mengi. Nilikuwa naona kabisa kwamba nimeshaharibu. Lakini kuharibu kwangu ni kutoka kwa bro, kwa sababu alisema bro, shemeji yako anachokitaka chochote wewe fanya. Sasa sikufikiria kwamba nilikuwa ni kwa ubaya au kwa uzuri, lakini niliona kabisa kwamba nikiendelea kumkatalia huyu nitafukuzwa, na sikufanya kwa akili yangu ndugu mtangazaji. Vile vitu ambavyo nimenyweshwa kwa kweli vilinitoa akili yangu, yaani vilinifanya mwili wangu uchemke, nihisi vitu tofauti. Basi ndio kilichotokea kilikuwa hivyo. Basi ndugu mtangazaji, siku moja nakumbuka yule mama mwenye nyumba ambaye ni shemeji yangu alianza kuhisi yule dada wa kazi mimi natoka naye, ambalo jambo lilikuwa sio la kweli, kwa sababu yule binti wa kazi kiukweli muda wa kula ukifika hawezi kula peke yake, lazima anitafute mimi. Alikuwa ananiitaga uncle. Sasa alikuwa anapenda kuita ankali. Ankali alikuwa kwa kawaida ya familia kubwa kama zile, chakula kila mtu anakula peke yake, lakini yule binti alikuwa anaweka sahani moja, anakaa anakula na mimi, huku tunaongea tunapiga story, kwa sababu mimi nilikuwa na story nyingi sana za kijijini. Yeye alikuwa ni mtu wa Mbeya Mbeya Songea huko, mimi ni mtu wa kaskazini, kwa hiyo kuna mazingira fulani tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nakula naye na kuwa namhadisia kwetu bwana sisi hivi hivi, kwa akawa na fly. Tayari wakati huo nilikuwa nishakuwa mwongeaji kidogo, kwa sababu nishakaa mjini. Kwa hiyo binti wa kazi alikuwa kanizoea kiukweli. Basi yule mama kiukweli akapelekea kumfukuza kazi yule binti kwa ule ukaribu ambao alikuwa anaona niko nao. Tangu nimefika pale sikuwahi kuwa hata na mtu mmoja kwenye sahani moja zaidi ya yule binti wa kazi. Bakula ikifika na pakua sahani moja, kama nje tutakaa, kama vipi tutakaa, bali tu tunaongea tu, kwa sababu kwa hana muda mwingi wa kuongea na kwa mimi nikija hapa najua huyu ni uncle tu, ankali nitaga ankali. Ankali Kula naye. Basi hiyo ikapita. Baada ya kufukuza, kiukweli niliumia sana, na mimi ndo hapo ndo ukawa mwanzo wa mimi kuanza kumnunia yule mama. Yani nikawa sina story naye nyingi sana. Akiomba kutoka na mimi nasema tayari binti nampeleka sehemu. Yani hataki asitaki nitampeleka tu binti sehemu. Yeye ataondoka na mwenyewe na gari yake. Kwa hiyo na nilikuwa nafanya vile makusudi kwa sababu nilikuwa najua tayari nishatoka naye, yani tushafanya uharibifu. Kwa hiyo alikuwa hana ubavu wa kuniripoti kwa bro. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa confidence zote, kwa kujiamini kwamba nafanya hiki kwa sababu nafanya hiki. Na wakati huo pia na kukumbusha ndugu mtangazaji na wasikilizaji pia kwamba tayari kulikuwa kuna ugomvi wa binti na mama, afu binti na jamaa yake kule klabu muda uliopita. Sasa yule binti kipindi kwa hana mtu. Kwa sasa muda mwingi akawa anapenda kutoka na mimi, yani nimpeleke bichi, nimpeleke wapi, yani zile sehemu tu za kufly ambazo alikuwa anapenda kwenda na jamaa yake. Sasa wakati huo nilikuwa nikienda bichi, anaomba tuogelee. Mimi kwetu bwana unajua kuna bahari, mito tu kule Mwika. Kwa hiyo nikanafundishwa kuogelea, tuna fly hivyo, tukaenda swimming pool tunaogelea, tukaenda huku tunacheza muziki hivi, yani nikaa nipo naye karibu. Sasa kiukweli ukaribu ukawa umezidi. Yani fika stage sasa pale kuniita baba mdogo, akaniita baba mdogo sasa. Umeelewa eh? Akawa sasa ananiita jina langu. Basi kama naenda kienda huku hivyo. Ni sasa kwa kutokana umbile la yule binti na umbile langu mimi hatukupishana sana. Mimi nikaonekana ni brother brother kwake. Na mabinti wa mjini unavyojua siku hizi wanatoka sana na mabrother. Kwa hiyo watu wakawa wanatafsiri kwamba yule ni mtu na mtu wake. Kwa jinsi ya aina mavazi, jinsi tulivyokuwa tunatoka. Tukisema tunaenda beach, mimi nitavaa kipensi, kaushi na mwili wangu unavyoona vimba vimba, binti naye atavaa vile. Kwa hiyo kulikuwa kuna pair fulani. Yule binti alikuwa ana enjoy sana ile pair. Nakumbuka siku moja bana tuliendaga beach, nadhani ilikuwa sio ni Coco Beach. Unajua Coco Beach ndio inaongoza sana kwa wageni wengi kwenda kule kutembea. Siku moja bwana tulikuwa tumekaa tu beach na binti yangu, tunachezea mchanga, tunapiga story Coco Beach pale. Akapita dada mmoja ambaye nilisoma naye Mwika huko. Basi dada akaniita, nilivyomuona tukawa tumeangaliana. Baada ya kukumbukana akabidi anikumbatie. Basi binti yangu bwana alianzisha mtiti pale pale kwamba wewe nani unamkumbatia mume wangu nini? Mimi nikaa nashindwa kutafsiri kauli yake. Kwa mara nyingi nyingi anapenda kuitumia mimi ni mume wake, ni mara nyingi anapenda kuitumia. Sasa yule binti akasema, samahani kama ndugu yangu wewe ni mke wake. Akaniambia kumbe ushaoa. Sasa mimi nikashindwa kumpinga tena, akasema nimeoa bwana, ndio hivyo. Ikabidi nimkubalie tu kauli ya binti kwa sababu niliona aibu tena kumwaibisha. Na tayari kwa yule binti ambaye nimesoma naye alikuwa na jamaa zake na huyu binti yangu alikuwa na mimi, kwa hiyo nikaona sio vizuri kumwaibisha. Ikabidi nikubali tu ile kauli japokuwa ilikuwa sio kweli. Ile ikawa limepita. Ila kiukweli binti alikuwa na wivu sana na mimi. Yaani asione nimesimama na mwanamke naongea naye, au asione naongea na simu muda mrefu nataka kujua naongea na nani. Yaani maisha yalikuwa hivyo mimi na yule binti. Wakati wote tayari nishampa nafasi ya mimi kuwa naye muda mwingi kuliko mamake, basi akawa anajiaminisha. Sikujua nini ambacho kingeendelea mbele, lakini kiukweli maisha ya mimi na yule binti yalikuwa yako vile. Tulikuwa tuna ukaribu sana. Kuna stage inafika yule binti anaongea na simu, akitoka hapo akikata analia sana. Sasa mimi napata wasaa wa kumkumbatia na kuanza kumbembeleza, namfuta machozi, nyamaza, analia nini nini, anaanza kuniambia mapenzi sijui nini, sana namwambia achana nayo. Sasa ule ukaribu wa kumplease mtu ule, kumbembeleza, nyamaza nini, namfuta machozi, maana nambusu mwanangu, nyamaza, usijali utampata mume mzuri na nini hivi. Yeye akawa anaridhika kabisa. Na stage mbaya ambayo nilikosea ile, nikimfuta machozi na mbusu mwanangu, naiga uzungu sasa na mimi, nyamaza nini. Sasa kumbe ule ukaribu unavyozidi kwenda, joto langu na lake vinazidi kuwa karibu. Sasa naanza kuhisi tofauti pia mimi kama mwanaume, nikaanza kuhisi kumtamani sasa, kwa sababu nafanya naye vitu vingi. Tukienda kuogelea tunabebana, tunacheza, tunanyoshana juisi nini. Basi nikaanza kumtamani polepole. Hapo tena, ndugu mtangazaji, ukaribu ule wa kimapenzi ukawa unazidi, yani ukawa unaongezeka kwa haraka zaidi. Yani kuna wakati naletewa zawadi zile ambazo unajua kabisa hii zawadi anapelekewa boyfriend ama girlfriend, yani mpenzi wa mtu ndo anapelekewa. Kwa sababu kihali ya kawaida mimi siwezi kuletewa maua, hawezi kuniletea nguo ya ndani, au mimi siwezi kununua nguo ya ndani nikaipenda nikampelekea. Kwa hiyo kuna ishara fulani zikiwa zinaendelea, unajua kabisa hapa kuna ulakini. Kwa hiyo lakini ukawa unazidi, ndugu mtangazaji. Bana, basi bana, mwisho wa siku nikawa nimetoka na yule binti bila mama kujua, bila bro kujua. Ikawa tena siri nyingine ya pili hiyo, mimi na binti tushatoka, na kiukweli mapenzi yalikuwa moto moto. Mamake alishindwa kujaji kwa kuwa tayari nilikuwa nishakwazana naye, kwa hiyo hakutuingilia kabisa stori zetu. Kwa hiyo mimi na yule binti tulikuwa mara nyingi tunatoka. Kwa mwisho wa siku nikajikuta tayari nimeshashiriki naye tendo la ndoa. Ndugu mtangazaji, ni jambo la kusikitisha kwa kweli, lakini ndio hivyo, ilibidi iwe hivyo. Kiukweli najutia kwa sababu bro alikuwa ananiamini sana. Mimi mwenyewe pia nilikuwa namwamini bro na familia yake. Sikutegemea kama nitafanya yale mambo, ila tu ni mitihani ambayo nimekutana nayo kiukweli, nikawa sina jinsi, nikajikuta tayari nimefanya hayo mambo yote mawili ndani ya mwaka huo huo mmoja. Kiukweli ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ni matukio ambayo kiukweli nayajutia mpaka sasa hivi hapa ambapo nazungumza na wewe, nayajutia, ila ilikuwa hivyo. Sasa bwana, siku moja nakumbuka bro alikuwepo, akaomba nitoke naye. Kiukweli tulitoka kama mida ya saa 12 jioni, tumerudi kama mida ya saa 4 hivi. Muda ambao tumerudi Watu walikuwa ndani wameshalala wote. Mama alikuwa kashalala na binti alikuwa kalala, lakini hatujui kama alikuwepo, lakini ilikuwa iko hivyo, ila ndani kulikuwa pako kimya. Tukawa tumeingia kama tukaingia ndani kwake. Basi baada ya mimi kuwa nimelala ndani majira kama saa 8 saa 9 hivi nakumbuka, nikaanza kusikia watu wanaongea kwa ukali sana sebleni. Ikabidi niamke, na nani hawa? Kuamka hivi namkuta bro ameshika bastola, kuna mvulana na binti yake, anaambia nakuua, sema we nani? Wakati anasema sema we nani nakuua, akatokea na mama pale. Mama akajaribu kutetea, huyu rafiki yake na huyu. Kumbe inasemekana kwamba sisi wakati tumetoka yule binti aliingia na bwanake yule ambaye alikuwa kagombana naye. Kwa ile saa 4 sisi tunarudi wako ndani. Kwa ile usiku nadhani ndo alikuwa anataka kumtoa. Kwa wakati anataka kumtoa, kumbe mzee alikuwa tayari kashasoma rada, kashajua kila kitu. Kwa hiyo akawa anamsubiri sebleni, kwa sababu ili utoke mlango mkuu wa nje lazima ukatize sebleni. Kwa hiyo mzee amekaa sebleni pale, akasema nakuua. Yule mama akanatetea, mimi nikaa nimetokea. Bro vipi? Akasema huyu mshenga analiba mwanangu nini? Basi ameshika bastola anamuua.
Na bastola alikuwa.
Mimi kwa kuwa nilikuwa na mood bro, na ananiheshimu na mimi namheshimu, kiukweli alinisikiliza. Nilimuomba sana msamaha asifanye lile tukio. Kwa nafasi yake alikuwa nayo angeharibu kila kitu. Basi akawa amenielewa. Yule mtoto kijana akawa ameambiwa asirudie tena, kwa maana akirudia atatolewa uhai wake. Na yule binti yake pia aliambiwa nene na yeye atauliwa vile vile kama atarudia tena. Karuhusiwa kufanya vyote lakini sio vile. Umeona, kwa mzee akaniambia nakupeleka shule hutaki, kumbe unafanya mambo yako. Basi nikaomba msamaha kiukweli kwa niaba ya wale. Mzee alielewa, akawasamehe. Yule kijana akafukuzwa akaondoka. Basi kila mtu akaingia ndani kulala kiukweli, lakini tayari kulikuwa familia ishatibuka. Kwa baada ya watu kuingia ndani ikabidi mlinzi aitwe. Mlinzi akaanza kumwambia, wewe mlinzi unaruhusu kuingia hivi? Mlinzi akajitetea, bwana iliingia gari tu hapa, mimi kwa kuwa najua gari ya mwanao. Basi nikafungua akaingia ndani, ila sikuweza kujua ndani ya gari kuna nani na nani. Mzee akatoa amri, gari yote ambayo inaingia pale, iwe ya mtoto iwe ya mama, ikifika pale lazima ifunguliwe vioo, angalie ndani yuko nani ndio iruhusu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, mlinzi naye alipewa kidogo makamu yake akaelewa. Usiku kaisha, basi asubuhi paka kucha. Kiukweli mara nyingi sana nikikaa na bro huwa ananisihi kuhusu familia yake kwamba bwana, hii familia sio ya kwangu peke yangu, ni ya kwako wewe pia ambaye ni mimi. Alikuwa ananipa sana changamoto ya familia yake na alikuwa anaifahamu vizuri. Kwa hiyo alikuwa ananisihi sana niishi nayo vizuri. Yaani yeye kama yupo mimi ni baba, kwa hiyo alitaka na mimi niwe mkali kama alivyokuwa yeye. Alikuwa hapendi familia yake iwe inafanya mambo mabaya, yani kama vile kulewa. Alikuwa ananishauri sana niwabembeleze, yani watoke kwenye masuala ya ulevi, kama vile binti yake aache masuala ya kuzurura na kupenda penda muziki klabu. Wakati huo pia roho ilikuwa inaniuma, maana tayari nilikuwa nimeshaharibu kote kote. Nilikuwa nimeshaharibu, kwa hiyo nilikuwa naitikia tu, maana nilikuwa sina la kufanya, maana tayari nilikuwa nishaharibu kama kuharibu. Siku moja akaomba twende nyumbani kusalimia, kweli tukatoka tukaenda mpaka Mwika Kilimanjaro. Tulikuwa na safari ya siku 2 tu. Tumefika siku ya kwanza tukasalimia, tukutana na washikaji, tukapiga story. Wa vijana mjini wanasema kuvimba, niliwavimbia kwa kweli, niliwavimbia kwa sababu tena wakati huo naendesha gari, nina viwalo vya kubadilisha, ninanukia, niliwavimbia vijana kijijini kwa kweli. Lakini simu zilikuwa ni nyingi kutoka mjini. Binti alikuwa anapiga sana simu, anatuma sana message. Mama pia ni hivyo hivyo, wananisihi kwamba nisichukue kibinti changu nikaja nacho mjini, yani vurugu mechi yani ilikuwa ni fujo tu kikweli, maana mama akipiga simu, yani wanashindana mama na mtoto bila kujua. Wakati pia bro kujua. Basi baada ya hapo safari ya siku 2 tumemaliza, tukarudi mjini.
Na mzee aliwahi kuwa anakupa pesa yote ambayo.
Mzee bana sio kunipa pesa tu, alikuwa ananikabidhi paka kadi kwamba bana, ukiwa na shida humu kuna kiasi fulani cha pesa nimekuwekea, utafanya shughuli zako, alafu utakuwa unaniambia tu shida yangu tu, niambie bana, nimefanya hiki nimefanya hiki, nitakuwa nakuingizia. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo masuala ya mavazi kikweli kaniletea nguo nyingi sana kutoka Ulaya. Kwa hiyo mavazi sijui nini, nilikuwa sina shida. Pesa matumizi ya kupeleka nyumbani alikuwa ananipatia, wakati mwingine akituma pesa huku na huku anapewa. Kwa hiyo maisha yalikuwa hivyo, tulikuwa tunasaidiana. Yaani kikweli sikuwa tena ni jamaa au jirani, nilikuwa ni ndugu yake, ni mdogo wake. Kwa hiyo niliishi kama mdogo mtu kwenye ile nyumba. Ilikuwa hivyo ndugu. Kumbuka nyingi ujue mbona bana, siku ya Jumapili nakumbuka bro alikuwa anatoka. Yaani alikuwa anatoka, alikuwa kashatoka mida kama saa 4 hivi. Katoka na gari, alikuwa anaondoka. Ikapita kama nusu saa hivi. Kabla ya kutoka siku ya Jumapili bro, tulikuwa tupo kama familia hivi. Unajua siku ya Jumapili familia kubwa kubwa wanakaa pamoja, wanakula pamoja, wanafurahi. Kwa maana siku hiyo hata yule binti ya kazi alikuwepo, aliambiwa alale pale nakumbuka. Kwa hiyo kuanzia jamaa getini, yule mlinzi, mimi, mama, mtoto, tulikuwepo wote. Tumefurahi, tumekula.
Yani vitu vingi tulifanya, tukapiga story, tukasoma vitabu siku ya Jumapili hiyo. Basi vitu vingi tu, yani tulibadilishana mawazo kifupi, tukaambiana story za maisha nini. Ila hakuna mtu ambaye alikunywa pombe nyumbani pale, kwa sababu mzee hataki kuona mtu akunywa pombe mbele yake. Kwa hiyo ni juice tu, juice, nyama, story nini hivi na hivi. Basi akatuhadithia story nyingi nyingi tu za matembezi yake Ngorongoro, sijui Mikumi ambayo hatuja kufika sisi. Ilikuwa hivyo. Mimi baada pale bwana nikaa nimeingia ndani kuongea na simu zangu za nyumbani. Siku hiyo nilikuwa na vocha ya kutosha, niliongea sana na simu za nyumbani. Maana ilikuwa ni weekend, watu wote wako nyumbani, mama, bibi, sijui wale wadogo zangu, watoto wa dada ambao mimi ni anko wao. Niliongea nao karibu familia nzima. Kwa hiyo nitumia kuongea na simu kama masaa 3 hivi nadhani nikiwa chumbani kwangu. Kwa hiyo bro akaniita akasema atatoka baadaye. Basi kufika muda bro kweli akatoka. Kufika muda kweli bro akatoka, lakini wakati anatoka akasema mimi nibaki pale. Nikamwambia hapana bro, kwa kweli ni weekend, naomba upumzike. Mara nyingi sana huwa unaendeshwa na dereva wako, naomba leo nikuendeshe mimi, ni mimi tutoke wote. Akasema hapana. Nikambembeleza sana kiukweli nitoke, yani mimi ndo nimuendeshe yeye. Nilimbembeleza kwa kweli, nilikuwa tunataka kujua anaenda wapi ili nimpeleke. Kwa sababu matembezi yake ni sehemu kubwa kubwa, sio kama sisi tunaenda sijui Sinza, najua matembezi yake ni makubwa. Hakukubali, kikweli alitaka kutoka mwenyewe. Basi ikabidi nimwache tu atoke mwenyewe, kwa sababu nilimwomba kama mara tatu yule mtu mzima bwana. Nikasema haina shida, nikamwacha atoke mwenyewe. Kwa hiyo alivyotoka na gari, nilisikia gari inatoka nje, mimi nikawa niko chumbani kwangu. Ikapita kama dakika 5-6 hivi, nikaja kuitwa na shemeji, bwana njoo chumbani kwangu kuna shida. Sikujua shida gani. Ikabidi tu nitoke hadi chumbani, na nikafika chumbani kwake, nikamuuliza kuna shida gani, akafunga mlango akasema kuna shida huku chooni. Nikaenda paka chooni, lakini hamna shida kikweli. Nimeingia chooni sasa nikakuta tu nguo zake za ndani kazi ya nikamwambia shida gani? Akaa na kuongea anacheka cheka tu pale nini. Nguo kwa kazivaa, nikanajua tu anamaanisha nini, kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilikuwa nishatoka naye, nikanajua tu huyu kuna kitu anakimaanisha. Haraka haraka akili yangu kama imenipa jibu lile. Kwa hiyo mimi nilichokifanya pale, nikamtoa sasa kwenye yale mawazo yake. Nikanamwambia da, na kazi ya kuandika kule, kuna vitu fulani vya andika andika vitu vitu hivi. Akawa ananigomea wakati huo kashafunga mlango, fungua nao yeye.
Haukuhofu?
Yani nilikuwa na hofu kwa sababu ilikuwa sio kawaida yangu kuingia mle ndani. Kwa kweli niambia kuna shida, ndio maana niliingia. Kwa hiyo nilikuwa naomba nitoke kwa kumdanganya kuna kitu nakifanya kule ili aniruhusu kutoka. Nikawa muona ni dunda, kitu ambacho hujawahi kufanya kweli ni shida. Ndio nishawahi kutoka naye, lakini sio kuingia ndani kwake. Hakupita muda, tulisikia kuna mlango unagongwa. Kusikia mlango unagongwa, tena unagongwa huku na sauti inasema, fungua mke wangu, fungua. Nikasema si jamaa huyo bro. Akasema ndio, ila usiogope. Kuna kitu nimesahau, fungua. Kwa kweli kwa ni saa 4 usiku akutia shaka mume wake, kwa nini kafunga mlango? Unajua ni muda wa kulala, watu wamelala. Basi akaniambia ingia chini ya uvungu. Alikuwa kazima taa kubwa, akaweka taa ya rangi. Kwa taa ya rangi kweli unaona kama kivuli, huoni mtu vizuri. Mimi nikaingia chini ya uvungu bwana. Ingia chini ya uvungu, moyo unanidunda kwa kweli pale, yani kila kitu tafarani pale. Hadi nguo zilikuwa zimenibana, nikaona sasa zinanipolepweta. Akaingia akasema nimesahau funguo. Ilikuwa sijui funguo ya nini. Ila kama gari alikuwa katoka nayo, na alivyorudi hakuingia nao ndani, gari alipaki nje kabisa ya geti. Kwa aliingia ndani kwa gari. Nadhani sijui ilikuwa funguo ya ofisi au sielewi ilikuwa funguo ya nini. Basi akaanza kutafuta tafuta funguo pale. Akawa anajaribu kupapasa papasa kila sehemu, chini wapi. Kwa wakati anapapasa chini ya uvungu, nakumbuka wakati naingia chini ya uvungu kuna kitu kilinigusa kama funguo. Nikajua ndio ile ile. Kwa hiyo nilichokifanya mimi wakati anapapasa vile yule mkono, ilikuwa ni giza, nikaita popote vile lazima atapapasa chini huko. Mimi nilichokifanya nikaipress kidogo mbele funguo. Kwa wakati anapapasa mkono hivi kwa kutambaza chini, akamegusa ile funguo. Kwa maana ya kwamba kama angeendelea kusogeza mkono mbele angenigusa. Akachukua ile funguo akatoka, akaongea kitu akatoka, akaondoka. Hapo moyo unanidunda kiukweli, jasho. Nakumbuka chumbani kwake kuna AC lakini jasho lilikuwa linanitoka. Basi bwana alivyotoka, kaka akafunga ule mlango, mimi nikatoka. Baada ya kutoka yule mwanamke tena ndo kabisa akanirukia, yani akanikumbatia. Kwa maana ya kwamba kashakuwa huru, anajua mume wake arudi tena. Sasa mimi ili kuendelea kutoka na ile hofu ndugu yangu, kiukweli nikaomba kwanza niende uani kwake nikajisaidie. Nikaenda uani nikajisaidia. Nilivyotoka sikuondoka, kwa kuwa alikuwa kaning'ang'ania na funguo bado anao yeye, ikabidi nifanye anachokitaka haraka haraka ili niondoke. Kweli nilifanya haraka haraka anachokitaka ili niweze kutoka. Basi nikafanya vile nikatoka. Ila kiukweli huwa napita wakati mgumu sana, mama huwa akiniita akitaka jambo lake nilifanye. Kwa hiyo baada ya kutoka naye nikarudi ndani kwangu, nikafunga mlango nikalala mpaka kuna kucha asubuhi. Sikujua tena bro karudi saa ngapi, na asubuhi sikuona naye tena mpaka wiki inaisha. Aliniambia tu bwana nimetoka, baada ya siku 2. Ilikuwa hivyo. Kiukweli maisha yaliendelea, muda ukawa umeenda.
Mpaka hapo tayari imefika kama mwaka mmoja sasa tangu mimi nifike pale mjini. Kwa maisha yangu alikuwa ndo hivyo hivyo siku zote, kwamba nikitoka na mtoto ni hivi, nikitoka na mama ni hivi. Kwa hiyo wote wakawa, kila mtu akanatamani awe na mimi karibu kushinda mwenzake, japokuwa walikuwa hawajui kama mimi natoka na huyu, huyu natoka na huyu. Yaani mtoto ajue kama mimi tayari natoka na mama, na mama ajue kama mimi tayari natoka na mtoto. Isipokuwa kila mtu alikuwa anavutia upande wake kwa kutamani kuwa awe karibu na mimi, kwa maana ya kwamba nikiwa na mtoto mama anataka mimi ndo niwe naye yeye, nikiwa na mama mtoto anataka niwe naye yeye. Kwa hiyo nikaa mzee mimi ni kuendesha tu gari yani. Yaani mimi kazi yangu ni kuendesha tu huku na huku, huku na huku. Baada ya muda kidogo, bro alipata transfer kikazi, yani alihamishwa kikazi mazima, alipangiwa Mwanza. Baada ya kupangiwa Mwanza akaomba familia yote tuhamishie kule, ila mama aliweka kifua. Lakini mzee lengo lake lilikuwa ni moja tu, kwamba sisi tukihamia kule, kwa sababu una nyumba ya serikali amepewa, hii nyumba huku aweze kuipangisha yote ili sisi tukahamie kule. Lakini mama aligoma, akaweka kifua kwamba tusiende. Basi bro akatamani aende na mama tu, ili mahesabu mengine yawe yamepungua, ili sisi tubaki na watoto. Kiukweli mimi nilitamani mama aende ili mimi niwe free na mtoto. Wakati mimi nawaza hivyo, pia mama naye anatamani yeye asiende, abaki pale pale ili awe free na mimi. Kwa hiyo yote tukawa tunawaza wakati mmoja. Basi kwa kuwa mzee bwana hana kauli kwa maza, ikabidi tu mzee aende atuache pale. Baada ya kutuacha pale, ikapita muda tena kama miezi minne hivi mitano. Nakumbuka alipata transfer ilikuwa ni mwezi wa 12. Kwa hiyo baada ya kufika mwezi wa 4 mwaka ambao unaofuata hadi mwezi wa 5, yule mama alipata ujauzito. Ujauzito wangu hapo sasa alikuwa kishabeba ujauzito wangu. Maisha yakawa hivyo bwana. Kwa kuwa ni mtu mzima, alichukua tu kama mwezi mmoja au wiki kadhaa, akashatambua kila kitu. Alivyoniambia kiukweli mimi nilipagawa. Yaani niliona kabisa tayari maisha yangu yameshaisha. Nikasema tu kwamba bro akijua hapa mimi sina maisha, kwa sababu kwa jinsi alivyonikabidhi familia yake na alivyonipa majukumu, kwa kitu ambacho nimekifanya sikustahili kuendelea kuishi. Baada ya miezi miwili mitatu tena hapo, baada ya mama kupata ujauzito, binti yake naye tena akapata ujauzito. Bana, ulikuwa ni wa kwangu pia, kashishe ikaanza moja tena. Sasa nikaa nawaza, mama tayari ina mwezi mmoja, mtoto naye tayari ina mwezi mmoja, wamepishana mwezi mmoja. Ni balaa hili bro akijua. Nikazidi kuona kabisa kwamba sina thamani ya kuendelea kuishi kwa sababu tayari nilikuwa nishawakosea. Kwa pani zangu hapo zikawa zinaniambia tu, blaza akirudi napishana naye mlangoni, akiingia mimi natoka. Lakini nikaa bro ananipigia sana simu, vipi familia inaendaje? Nikaa namwambia tu familia inaenda vizuri. Nawaangalia, hamna, yaani hivyo. Nikaa namjibu vile yeye anataka kulizika, nikaa namridhisha kupitia maneno, lakini kiukweli tayari familia nilikuwa nishaivuruga vuruga. Yaani nilikuwa nimeivuruga kweli kweli. Nakumbuka sasa wakati huo pia mama akawa anahangaika kuitoa ile mimba, na wakati huo binti naye anahangaika kuitoa mimba. Kila mtu kwa wakati wake, binti kwa wakati wake na mama kwa wakati wake. Yule binti ile mimba kiukweli ilimpa shida sana. Ile mimba binti ilimpa shida pamoja na mama iliwapa shida kwenye upande wa kutoa. Binti ilimpelekea mpaka akaumwa, yani kuumwa, kulazwa mpaka kupoteza nafahamu. Kwa hiyo kama unavyojua kuna aina nyingi ya kutoa mimba. Kuna wengine wanakula vidonge, kuna wengine wanaenda kusafisha kabisa, kwani hivyo. Sasa yule binti sikujua alitumia njia gani, kwa sababu alikuwa anafanya kwa siri, ila taarifa tulipata kwamba kwa dokta ametokwa na damu nyingi sana. Inaonyesha kwamba ni mtu ambaye alisafishwa. Yaani kama mimba ishachukua miezi miwili mitatu, maana kwamba tayari kuna kiumbe kishajitengeneza, si ndio? Kwa hiyo alisafishwa tumbo, kwa katoka damu nyingi sana mpaka akapoteza fahamu. Japokuwa utoaji wa mimba sio mzuri, kwa sababu kuna mawili, kuna kupoteza maisha ama kuishi. Kwa hiyo ilitokea tu kwa binti, kwa sababu ilikuwa ni matatizo ya kifamilia, ilibidi afanye vile ili mzee asijue, ila sio nzuri kwa kweli hali ambayo ilimkuta. Lakini wakati huo pia nikawa nawaza, huyu binti katoa mimba akapata shida hii, alafu mama yake huku kashangaika sana haijatoka. Wakati huo pia nikirudisha kumbukumbu nyuma, kijijini kuna mtu nilimpatia ujauzito, ukuweza kutoka ule, yani ukutoka kabisa, yani kila kijaribu ulimsumbua mpaka mwisho wa siku ikabidi uache. Kwa hiyo mimi nilikuja kupata historia kutoka kwa mzee kwamba bana, sisi mimba zetu huwa zina shida kutoka, hazitokagi.
Yaani wewe ukiweka mimba inakuwa ngumu.
Yani mara nyingi sana mimi nikimpa mtu ujauzito kutoka ni shida, utoki. Ukitoka labda kapoteza maisha. Yani anakufa nao kikweli. Kwa hiyo hata ile hali ambayo ilichukua binti ni baki 50-50, kwa maana kwamba kapata shida vile imetoka, lakini isingeweza kutoka, ndio maana alipata matatizo, aliumwa, damu nyingi zilimtoka. Kwa hiyo sio nzuri kiukweli. Kwa kuwa alikuwa anapata matibabu kupitia hospitali tu ya kawaida ya mtaani mtaani huku, ikabidi yule binti atoke, apewe transfer kupelekwa hospitali kubwa, akawa amehamishiwa Muhimbili.
Sasa hadi kufika Muhimbili manake mama akashajua, mama ikabidi naye aende. Wakati huo pia mama alikuwa hataki kujua nani kampa ule ujauzito ile tatizo. Yeye mama anaangalia tu mwanae apone, afu mengine atafuata. Sasa kufika hadi hapo mama ilibidi atoe taarifa kwa mzee kwamba bwana binti hivi na hivi na hivi. Mzee baada ya kupokea taarifa ikabidi aje mazima. Baada tu kupewa transfer kutoka kwenye hospitali ya mtaani, yule binti alihamishiwa Muhimbili. Baada ya kupelekwa Muhimbili kule, kwa kuwa hali ilikuwa ni mbaya sana, alipelekwa zile wodi wanasema sijui ni wodi za watu mahututi sana zile ICU.
ICU.
Ya, akapelekwa kwenye wodi ile ya watu ambao wako mahututi sana. Baada ya kufika kule, wakati huo pia tayari shangazi yake na wale binti walikuwa washapewa taarifa. Kama nilivyozungumza, ni watu ambao wana wadhifa hapa. Kwa hiyo tukio lolote likitokea kwenye familia yao wanalipata kwa uharaka. Kwa shangazi kwa shampigia simu kaka yao kwamba huko hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo wakati huo pia anapiga simu kwa kaka yao, tayari mama alikuwa kashaanza kutoa taarifa kidogo kidogo kwa mzee. Kwa mzee alipopokea taarifa, kiukweli hakutaka kusubiri tena. Yeye alichukua tu ndege chap na haraka akawa ameingia mjini Dar moja kwa moja akawa ameelekea hospitali. Baada ya kufika hospitali, kama ninavyokuambia ndugu mtangazaji, bwana mzee ama bro alikuwa anampenda sana binti yake. Kwa hiyo ikapelekea kwamba yeye kufika pale alitumia tu jina lake ni moja kwa moja kwenda hadi chumba maalum cha kumwangalia mwanae, kwa sababu unajua ukifika sehemu kama zile tunaambia subiri kwanza nini, lakini ya kutumia iko alitumia jina lake tu moja kwa moja kwa binti yake. Cha kwanza alitukuta tumesimama pale sehemu ya mapumziko kusubiria wagonjwa na nini, alitupita kama hatuoni. Wakati mzee anapita pale, kiukweli mimi nilikuwa sipo katika hali yangu ya kawaida. Tayari mimi niko jasho linanitoka na pressure, najua kama tayari kaambiwa kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nipo ni mtu ambaye ana pressure, niko juu juu. Basi mzee akatupita kama hatuoni moja kwa moja hadi kwa mtoto. Baada ya kutoka kule kurudi hivi, kitu ambacho kimshangaza cha pili tena akamkuta mke wake pia naye ana ujauzito. Kwa hiyo pale tena stories zikaendelea kuwa mbili tofauti. Mimi naona kabisa tayari mwisho wangu ndo leo. Kikweli ndugu mtangazaji, hata wewe ungekuwa ni ndio imekutokea tukio usingeweza kuamini kwa haraka haraka, kwa sababu ni muda mchache sana, miezi minne mitano tu unaondoka, unakuta mke wako tayari ana mimba ya mwezi mmoja nyuma, wakati miezi minne hayupo. Alafu wakati huo pia binti yake naye ana ujauzito ndani ya miezi hiyo hiyo, yani ndani ya miezi mitano kuna mimba mbili kwa miezi miwili tofauti tofauti. Hata ungekuwa wewe ndugu mtangazaji, hali ya kawaida, kama una moyo mdogo ungekufa tu kwa pressure. Ila kwa kuwa mzee alikuwa ni gentleman, anajikubali, ni mtu ambaye binafsi tu ana roho mbaya yani, aliweza kukabiliana na hiyo hali. Alitaka kujua mwanzo wa tukio ni nini, chanzo ni nini mpaka ikafika vile. Hilo ndio lilikuwa jambo lake la kwanza kulitaka kujua. Basi baada ya pale sisi tukabidi tutoke tukarudi nyumbani, lakini kiukweli kwenye gari hakuna mtu ambaye alikuwa anaongea na mwenzake. Gari ilikuwa ni moja tu, gari nyingine tulikuwa tumeacha kule kule. Mzee alitaka afuatane na sisi gari moja. Kwa gari moja tuliacha pale pale. Tuliondoka na gari yake ambayo alikuja nayo. Mara baada ya kushuka tu airport kuna gari yake ambayo huwa anashuka na dereva wake, alichukua yeye ndo akaja nayo yeye. Kwa dereva wake alikuwa kabaki kule kule. Kufika nyumbani ilikuwa tunashafika usiku kama mida saa 4. Mimi ni ndani kwangu moja kwa moja, sikutaka kuongea naye chochote wala hakutaka kuongea na mimi. Hapo moyo unanienda mbio, niko ndani napanga vitu, nasema kabisa hapa mimi akinikosa sasa hivi anipate tena. Wakati huo yeye alikuwa anataka kwenda kuongea na mama kwanza. Basi sawa, mimi kweli nikaa niko chumbani kwangu, nikaa nasikia makelele sasa chumbani kwake wanagombana. Nini nini? Sasa mimi wakati huo tena kiukweli akili yangu ilikuwa iko ndani kwangu, akili yangu na masikio yapo chumbani kwao kusikiza nini kinachoendelea. Muda si mrefu nikasikia mlango umefunguliwa na gongwa, mama akaondoka. Sikia anasha gari nje, yule mama akaondoka. Baada ya kuondoka yule mama, bro akaniita. Baada ya kuniita pale akaanza kuniambia nini kimetokea? Hebu niambie, kwa nini imekuwa hivi? Kwa jinsi alivyokuwa ananiuliza nilikuwa naona kabisa kwamba huyu tayari ameshaambiwa. Kwa maana mtu ambaye hajui kitu anakuuliza kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini umefanya hivi? Wewe nilikabidhi familia, uilinde familia, uangalie, yani kila kitu wewe ndo kama baba, afu umefanya hivi kwa nini? Hofu inanijia, najaribu kusema nisamee lakini nakosa majibu. Yani kwa jinsi alivyokuwa ananiuliza naona kabisa huyu kaambiwa. Kumbe alikuwa anamaanisha kwamba wakati yeye yupo nichunge familia isitoke out, yani nihakikishe muda wote familia yake iwe na mimi. Yani mtoto zile ruti zake za kwenda kurudi saa 10 zife, mama zile ruti zake za kwenda sijui kwenye harusi peke yake usiku kushuka kurudi zife, ule mchezo wa kuja marafiki wa kiume nyumbani zife. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Sio maana ya kwamba kaambiwa mimi ndo nimempa mimba mke wake na mwanae, ilikuwa maanishi vile, ila tu kwa kuwa nilikuwa na hofu, hiyo ndio ilikuwa pressure yangu kiukweli, ndugu mtangazaji. Paka hapo Akili ilikuwa haipo. Natamani kumwambia nisamee, natamani kumwambia nimekosa, nikawa nakosa jibu, yote akawa anaongea yeye. Kwa hiyo dakika ya mwisho mimi kujibu kitu alichoniambia yeye kwamba ananipa kazi ya kutaka kujua nani ambaye kafanya yale matukio. Aliniahidi ananipa kiasi chochote cha pesa ili tu ndani ya muda ambao anataka yeye niwe nishampatia majibu kwamba fulani na fulani ndio amefanya ile tukio. Nakumbuka kuna maneno alikuwa ananiambia pale, kwa hali ya kawaida yanauma, maana naweza kuvaa usika yake alivyokuwa anasema, mdogo wangu, mdogo wangu, nimekuachia familia uilinde. Mjinga mmoja tukatokea kaivuruga vuruga familia yangu, yani na wewe ulikuwepo mdogo wangu, sasa nini hiki, hii aibu gani? Naiweka wapi sura yangu? Jina langu naliweka wapi? Angalia mtoto wetu ambaye ndo binti yake, mwangalie shemeji yako ambaye ni mke wake, hali ambayo iko nayo. Kiukweli maneno alikuwa anaongea, sasa nikikumbuka, yani nimemkosea sana bro, nimemkosea sana. Basi bwana, ikabidi tu anipe hiyo kazi na kiasi cha pesa cha kutosha ili tu nimtafute huyo mtu kwa hali yoyote.
Alikwambiaje?
Aliniambia bwana, nakukabidhi pesa hii ya kutosha umtafute huyo mtu na nikimpata namuua, yani napoteza maisha yake kwa kitu alichonifanyia. Yani alikuwa tayari kasha pia miungu yake yote kwamba akimshika huyo mtu, yani nikishamleta huyo mtu anamuua. Ya kiukweli ndugu mtangazaji, kwa jinsi alivyoniambia bro, yani hata pozi nilikosa, kwa maana alikuwa ananiambia kwamba nakupa kiasi cha pesa chochote ambacho unakihitaji ili ukamtafute huyo mharibifu aliyeivuruga familia yangu. Kama unavyojua bwana ndugu mtangazaji, huyu bro aisee alikuwa ni mtu mmoja aisee, hata nikikutajia sasa hivi cha kwanza hautoamini, ila ni mtu ambaye anachukua sheria mkononi, mtu mwenye maamuzi ya hapo na hapo. Hata katika uongozi wake ni mtu mwenye maamuzi ya haraka, yani akisema ni hivi ni hivi. Na kama nilichelewa kukwambia, kama nimechelewa kukwambia, basi sasa hivi ni mkuu wa mkoa fulani. Ni mtu ambaye kiukweli hata ukisikiza hotuba zake au maamuzi yake akiwa katika eneo lake la kazi, ni mtu wa kuamua, yani akisema nataka hivi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nikichukulia matukio na tukio ambalo akaniambia nikimpata namuua ni kweli, yani kiukweli pozi lilitoka. Nikachukua ile pesa, huko majasho yananitoka, huku natetemeka, nasema kwamba laiti angejua ni mimi sasa hivi hapa sipo duniani. Akaniambia nikupe muda gani? Nikamwambia nipe kama wiki, lakini alikataa wiki kwa kuwa anasema mimi ananiamini, na aliniambia kabisa, mdogo wangu nakuamini, nakuamini, najua watu wananichezea hawako mbali. Akanipa siku mbili tu. Yaani siku mbili tu niwe nishampata huyo mtu, nishampeleka na awe tayari hayupo duniani. Sasa hebu niambie leo na siku mbili, yani niwe sipo duniani. Laiti angejua ni mimi ingekuwa au ungekuwa ndo wewe. Kikweli hata hapa napoongea ndugu mtangazaji, laiti kama angejua ndo mimi, sidhani kama ningekuwa bado niko duniani. Yes, alitoa siku mbili. Yaani kama angejua ndo mimi hapa, hata dakika 5 zisingechukua, tayari nishakufa. Maana huu ni mtu ambaye muda wote anatembea na bastola yake. Ni mtu ambaye ana maamuzi magumu, muda wote anatembea na bastola yake. Basi bwana, baada ya kunipa huo muda wa siku mbili, mimi hata sikuondoka, nimesimama pale pale. Hakuniaga wala nini, akatoka tu nje akawasha gari naye akaondoka. Tayari ndani niko peke yangu. Mtoto yuko hospitali, mke wake kaondoka na gari, na yeye kashaondoka, nimebaki peke yangu tu. Kwa sikufichi kilichofuata pale, mimi hata sikukumbuka kama nilichukua nini. Ninachokumbuka tu mimi niliingia ndani nikavaa viatu, nikatoka kama nipo. Na tayari nina pesa mkononi. Hiyo tayari ishakuwa saa 6 usiku, mimi nikaondoka muda huo huo. Basi bwana, baada ya bro kutoka na mimi pale muda huo huo nikakumbuka tu cha kwanza ni kuvaa viatu, nikavaa viatu nikatoka. Wakati natoka getini, mlinzi hakupata nafasi kuniuliza chochote naenda wapi, kwa sababu kwa situation tu alikuwa anaitambua. Aliona mama katoka, mzee katoka, na mimi nimetoka, na alikuwa anatambua kwamba binti yupo hospitali. Kwa hiyo alijua tu bado tunapambania hiyo hali. Kwa hiyo hata kuniuliza, kwa sababu sikuwa nimebeba mzigo wote mkononi, zaidi ya hela tu ambazo nilikuwa nazo mfukoni. Nikatoka. Kwa hata toka nje, ni cha kwanza nilimpigia rafiki yangu, nilipata rafiki kidogo, unajua watu wa magari bwana. Nilipata rafiki yangu mmoja alikuwa yuko Mwenge pale, nikampigia simu nikamwambia bwana na matatizo, lakini sikumwambia matatizo gani. Wewe tu bwana na matatizo nimepata kidogo Mbeya, na hapa Mbezi kwa muda wa saa 6 sio rahisi mimi kupata gari, hebu nitafutie taxi au gari yoyote hapo inifuate hapa maeneo fulani, nikamwelekeza. Basi kwa kuwa yeye kwa mawasiliano alichukua taxi akanifuata hadi maeneo kweli, akafika kama mida saa 7. Nikamwambia nahitaji kwenda Mbeya usiku huu, napata wapi usafiri? Basi ilibidi anitoe mpaka Ubungo pale hapo pandia magari hiyo ya magazeti. Akasimamisha gari ya magazeti pale, alipofikisha pale nikalipa taxi, akanisimamishia pale gari ya magazeti, nikalipa, nikapanda gari. Sina nguo hata moja zaidi zile nilikuwa nimevaa tu. Baada ya kupanda gari pale kweli nikatembea nayo hiyo saa 6 usiku, tukafika Mbeya kama alfajiri alfajiri hivi.
Baada ya kufika Mbeya alfajiri pale nikapata kwanza chakula cha asubuhi, maana nilikuwa sikula siku nzima hiyo. Baada ya kupata chakula cha asubuhi nikapanda gari nyingine nikaenda mpaka Mbeya. Nakumbuka pale Mbeya nilikaa kama siku mbili hivi kwa ajili ya kufuatilia utaratibu wa kuvuka, nilikuwa sielewi chochote. Nikauliza utaratibu pale, nilikuwa nafuatilia utaratibu siku mbili. Nakumbuka siku ya pili niliwasha simu mida kama asubuhi hivi. Ninawasha simu tu nikaingia simu ya mzee wangu. Mzee alikuwa ananipigia. Sasa kwa kweli sikupokea, nilijua tayari msala huu. Yaani tayari najua mzee ashajua kila kitu. Basi nilichofanya nilikata simu nikaizima moja kwa moja. Mimi nikavuka, nikapata usafiri pale moja kwa moja nikaenda mpaka Msumbiji. Wakati huo pia wakati nipo Tunduma, hizo siku mbili nimeishi kwa wasiwasi sana. Yaani nikikutana na mtu ananiangalia sana, nikimwona askari anakuja mbele yangu, yani nahamasika, nasema kama yani kama mtu ambaye kaua. Yani naona kama ndo mimi nafuatwa nikamatwe. Kikweli nilikuwa naishi kwa wasiwasi. Yani wasiwasi niliokuwa nao, hata mtu akiniangalia sana nilikuwa namkimbia ndani ya siku mbili hizo. Kwa mpaka nikazima simu.
Kwa hiyo ukafika Msumbiji
Nikafika Msumbiji pale. Kwa muda wote ambao niko Msumbiji ndani ya hiyo miaka 9 nilikuwa si na taarifa yoyote huko zaidi tu ya kupitia vyombo vya habari. Kama unavyojua siku hizi vyombo vya habari ni vingi, mitandaoni wapi. Nikaona tu kwamba jamaa baada ya kutoka katika ile ngazi akapanda kwenye ngazi ya waziri, alipotoka kwenye ngazi ya waziri akapata nafasi nyingine akawa mkuu wa mkoa fulani. Kwa hiyo vyote hivyo nimevipitia kuviona kupitia mtandao tu na televisheni.
na mke wake.
Na baada ya hapo nilikuja kupata taarifa kwamba mke wake tayari ameshaachana naye, kwa hiyo tayari kila mtu alikuwa na maisha yake. Sasa ujio wangu huu ni wa mawili, kama nilivyokuambia, kwanza kuja kutafuta familia yangu, naamini yule mama alikuwa kashajifungua mtoto, na ujio mwingine ni kuja kumuomba radhi ndugu mheshimiwa ambaye kwa mambo nilimfanyia. Sina uhakika mpaka leo kama anajua ni mimi au hajui, ila tu lazima nimuombe msamaha ama radhi kama brother, lakini pia nimtafute na mwanangu, na najua kwa huu muda wote ambao ushapita au miaka 8 sijui mtoto kashakuwa mkubwa. Kwa mimi naamini kama binadamu wengine atanielewa tu. Kwa hiyo hicho ndio kilichonijia. Na ndio maana nasema nashukuru sana kupata muda ama wasaa kwenye kipindi hiki kwa ajili tu ya kupata wasaa wa kumuomba radhi ama msamaha ndugu mheshimiwa na kumtafuta mwanangu ambaye nimempata kupitia yule mama ambaye alikuwa ni mke wa mheshimiwa.
Labda pia sasa baada ya stori yako kuwa ni ya kusisimua sana, labda pengine una wito gani sasa kwa vijana ambao pengine wanaishi na kaka zao wa kufikia kama wewe ambavyo walikuwa wakiishi na kaka na pengine walikuwa wanafanya mambo maovu kama ambao walikuwa wakiyafanya, una wito gani sasa?
Ya mimi ninachoomba vijana wenzangu, kama umepata muda ama umepata nafasi ya kufadhiliwa na mtu ama kusaidiwa na mtu, wewe fuata yaliyokupeleka pale, achana mambo mengine. Unajua dunia hii bwana, dunia vitu kila siku vinazidi kuwepo. Kwa hiyo usifikirie labda ukikosa hiki kesho utakuwa upate, kesho utapata zaidi ya hicho. Kwa hiyo hebu fuata kinachokupeleka. Kama umepelekwa kusoma, wewe nenda kasome. Kama umepelekwa kufanya kazi, wewe kafanye kazi. Hayo mambo mengine yapo kila sehemu na kila muda. Kwa hiyo vijana wenzangu nawasihi sana wasishindane na dunia, washindane na moyo wao. Yaani waushinde moyo unaotaka, kwa sababu mimi naamini moyo ndo unataka. Moyo ukitaka bwana, mwili hauna uwezo wa kukataa. Ya kingine nachokuomba ndugu mtangazaji na watu wengine wote waelewe kwamba kutenda kosa si kurudia kosa. Kurudia kosa ni kufanya kosa, huko ndo kurudia kosa. Mimi nachokiomba, najua ndugu mheshimiwa ananisikiliza ama anasikiliza hichi kipindi sasa hivi, naomba sana anisamee sana kwa nilomkosea. Kama binadamu hatujakamilika, naomba anisamee kwa hilo. Lakini pia kwa upande wa shemeji yangu ambaye alikuwa ni mke wa mheshimiwa, ambaye ni bro wangu, pia nilikuwa namuomba sana anipe tu mwanangu, nitamlea mwenyewe, kwa sababu sasa hivi kidogo sio mbaya, namhakikishia atasoma na maisha mengine ataweza kuishi kama binadamu wengine. Hayo ndo maombi yangu mawili tu.
Haya brother, asante sana kwa ushirikiano wako na pole kwa mkasa ambao umekukuta, na pia tunakutakia mafanikio katika hayo ambayo unahitaji.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu mtangazaji, nashukuru.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.